Na karibuni ulimwengu mzima. Sasa tuwezi kukubali kwa sababu ya mtu mmoja ukatupoteshea mila na tamaduni zetu, tukaonekana sisi tamaduni zetu ni za hovyo. Alafu kasababisha sasa wakatoka kwenye TV wakaenda kwenye redio. Kisa wewe mtu mmoja, siwezi kukubali. Kwa hiyo ina maana pale ulinzi wa pale kwa kwenye maji unapanda kwenye stage kama unataka kuingia jela, ulinzi wake.
Sio, tafadhali, unaweza kuendelea mbele kidogo kwa swali la dada.
Na umeniuliza kuhusiana na ubini wangu. Dada yangu Beatrice, nikwambie kila maneno yana mahala pake. Tukisema tuzungumze maneno ya kitandani hapa sio sehemu yake. Kwa bahati iliyokuwa nzuri hapa ni mahala pa tumewasha na Tigo. Sasa najua nikishasema hilo swala mambo yote yameelekea huko. Kuwasikiliza Wasafi, mtakuwa na interview yangu hapa kuelekea katika tamasha na nitazungumza yote.
Lakini kwa sasa Beatrice, ondoka na jina la Diamond Platnumz Simba.
Asante sana. Kuna mwingine yote ambaye ana swali kabla sijakaribisha wadhamini wetu?
Swali moja, lakini kwa upande wangu na pia kuwakilisha waandishi wenzangu, nilikuwa naomba utujibu kuhusiana na Diamond sasa hivi anaitwa Diamond nani? Hilo tunakuomba kwa sababu sisi waandishi habari tunatakiwa tuende tukatoe ripoti na quality kamili ni Diamond nani? Asante.
Samahani CEO.
Shukrani.
CEO, samahani sana. Mabwana, mimi najua kwamba hiyo mnalihitaji sana, lakini mimi na Chumvi ndio tunaongoza hii. Kwa hiyo tunaombeni radhi kidogo, nadhani ataandaa mazingira ya kuwajibu swali hilo. Kwa sasa tumefocus kabisa kwa tumewasha na Tigo. Kwa hiyo tunaomba maswali kwa sasa yaende yavyo. Tunafahamu nyinyi ni wanahabari, tunaheshimu sana hiyo taaluma na tunajua mnapaswa kabisa kupasha watu habari, lakini chonde chonde kwa sasa tunaomba kidogo hilo tuliache, tutakoroga uji hapa. Unajua ni vyema sana uji unakorogwaga na unga. Sasa ukichukua tena kwenda kuchukua mahindi uyafanye uji, itakuwa kidogo umetengeneza kande. Kwa hiyo tunaomba hilo tuliache, tutalitengea muda wake na Nasibu yupo siku zote tu atawajibu tena na tena na tena. Kwa sasa tunaomba maswali ya focus zaidi kwenye hili. Naomba radhi sana kwa niaba ya management.
Sawa, nimeelewa, lakini nilikuwa namuomba Diamond atusaidie kidogo kwa sababu sisi ripoti tutaelezea.
Diamond Platnumz.
Nani unaitwa? Beatrice. Beatrice. Kwanza nakushukuru sana. Tukianzia kwenye swala la Gigy Money la wasanii, unajua kama nilivyosema mwanzo, kadri siku zinavyozidi kwenda, unapokuwa tafsiri yake ni kukua na kukutana na vitu vipya, lakini unawekaje mkakati sahihi wa vitu vinavyokuja uweze kuwa still katika sehemu iliyokuwa chanya. Na ndio maana wakati naanza press yangu nikasema kwamba asiyesajiliwa BASATA kwa bahati mbaya sana tuweza kuwa naye. Sasa hiyo ina maana kubwa sana, especially kwa mtu ambaye anafanya sanaa na kwa kashanielewa kwamba ili uweze kusajiliwa, ina maana BASATA hawakusajili kama wewe hawana uhakika na utendaji wako wa sanaa. Watajiridhisha, tutayepewa pale ni mtu ambaye kasajiliwa na BASATA, maana kasajiliwa na serikali. Lakini hiyo haitufanyi sisi tusiweke watu maalum wa kuhakikisha kwamba tuna take action tunapoona kuna kitu kiko tofauti. Tuwe na kitengo maalum cha kuhakikisha kwamba kila anayepanda kwenye stage ni professional, lakini ukiacha professional anajua na kuilinda mila na tamaduni za Kitanzania. Kwa sababu tamasha hili, yani unaweza ukahisi ni Tanzania, lakini ulimwengu mzima wanatazama. Sasa muziki wa Tanzania umekuwa ni mkubwa sana sana. Yaani sana ukienda pale juu, ukienda tunaburuza sana nchi zingine sana, nao wenyewe wanajijua. Ambapo ilikuwa ni kauli ya of course ya Beatrice Funny Thing. Ndio maana nilimalizana na mambo yangu yote ya tamasha na kila kitu, tukaenda kule kwenye uvunjaji kamati. Ni sehemu ya kusherehekea kazi kubwa mlioifanya. Na uzuri watu walikuwepo huko ndani, watu wenye weledi mkubwa sana, wenye mwongozo na taaluma kubwa. So tunaposema Tunapoenda katika kuvunja kamati, namaanisha kwamba tunapofika kule watu hawaendi kufanya kazi wengine. Kwa hiyo basi huku kote wamekaa, kuna wengine pia labda maskini Mungu, ukiacha kupenda sana Pepsi na kinywaji chake anakipenda pia, ofisi lazima pia sometimes itoe fursa hiyo, kwa sababu kule sio kwenye kazi tena. Shamalizana tamasha tarehe 30 kwenye kuvunja kamati, kuna watu maalum wanaosimamia hilo swala. Kwa wafanyakazi wa Wasafi Media, kuna baadhi yao ambao wanajitambua, wao wanakuwa na nafasi ya kwenda kucelebrate. Kwa ni lugha kidogo ya Kisafi Media ambayo inawezekana kwako imekuwa tofauti. Shukrani.
Kwa majina naitwa Kisato kutoka Visagai TV. Nataka niulize, nje ya Afrika ni msanii gani ambaye anaweza kuja kuperform kwenye Wasafi Tour?
Tukisema tuelezee kila kitu hapa sasa hivi, hata excitement itakuwa imeisha. Kwa hiyo maana watu waendelee kusikiliza 88.9 Wasafi FM, wale wenzangu wa lugha ya kigeni 88.9 Wasafi FM, na tuzidi kupata updates tofauti tofauti, na vitu ni vingi, na hofia muda ni mchache, lakini vitu ni vingi.
Samani mlangoni, samani. Samani mlangoni. Mlangoni please. Mlangoni please. Samani kaka, samani. Sogea, sogea, sogea.
Hebu mnyanyueni huyo. Mtoeni mweke nyuma huko.
Sasa hayo mambo si ya nini ya Diamond mwenyewe atakuja kuzungumzia.
Wa media. Sogeeni hapo basi.
Yes. Sasa tunaulizia rangi ya mkaa, mimi na deserve kupata kila kitu ambacho Diamond ananifanyia na deserve kwa sababu kwa kipindi kirefu sawa, nimekuwa natafuta hii nafasi na Diamond kanipa, ameona kile ambacho nakifanya, amekubali, amekipenda. So kupata gari, kupata sehemu nzuri ya kukaa, kufanyiwa, kulipiwa video na kila kitu ni moja kati ya kama Diamond. Unajua ngoja Diamond.
Ile gari nyingine ina shida gani?
Diamond mwanae karibu. Yaani lazima yaani hilo ni mfumo na mfumo uko wazi. Ni mtu ambaye anaweka pesa, ni mtu ambaye ana pesa nyingi. Juzi